Na kwenye headline hii leo tunatazama kuhusiana na kiwango, lakini tuangazie hasa kuelekea kwenye mikiki mikiki ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Tumzungumzie Yakubu Suleiman ambaye ni mlinda mlango wa kikosi cha Simba Sport Club. Yeye alikuwa akiongoza ama yeye alikuwa katika ile milingoti miwili mbele ya timu ya taifa ya Kuwait akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Tumzungumzie vizuri hapo Damiano kwa uzuri kabisa ndani ya headline.
Sawa.
Kiwango ambacho amekionyesha kwenye mchezo uliopita akiwa na Stars, Yakub Suleiman anaelekea kwenye mchezo wa kimataifa ama mchezo ambao ni wa klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Petro Atletico de Luanda ya pale Angola, ambao naamini kwa asilimia 99.9 lazima waanze kuwasoma wachezaji kwa kuangalia marudio ya kanda hizi kwenye YouTube, wapi lazima waisome Simba kwa uzuri, kuisoma uimara na madhaifu.
Mm. Yes. Mm. Kabisa. Naam, sahihi.
Yakub ameonyesha moja kwa moja madhaifu yaliyopo kwamba si mzuri kwenye matumizi ya mguu ama miguu, lakini vile vile ameonekana kuna sehemu anatoka ambapo hastahili kutoka.
Mm. Ya miguu yeah. Mm. Hata ambako hastahili kutoka.
Hii inatoa picha gani na inampa faida gani mpinzani unayeenda kukutana naye ambaye anajua zaidi kwamba akicheza na wewe hivi anapata matokeo haya.
Mm. Mm.
Simba ikicheza na Petro de Atletico de Luanda inakutana naye na Yakubu yupo pale langoni, kwa sababu Kamara hatuna uhakika tena, kwa sababu atakuwa nje.
Mm. Yes. Mm.
Hiyo tulizungumzie. Yakubu namuona akifanya vizuri akiwa na Simba, ama kuna mambo ama Simba atafungwa sana kwenye hatua ya makundi hii kutokana na aina ya uchezaji wake hasa langoni hapo.
Kwanza kiufundi, kuna issue ya kiufundi hapa ambayo anatakiwa aielewe au watu wengi bado hawajaielewa.
Yeah.
Unajua sasa hivi ni kipindi cha modern football ambayo imeenea katika sehemu nyingi. Sasa hivi utasikia watu wanamsifia Djigui Diarra kwa ubora wake na anavyodaka mipira, anavyo save timu yake. Katika miaka 4 ya hivi sasa Diarra ameonekana ni golikipa mzuri sana kwa katika mpira wa kisasa. Kwa nini? Diarra ana uwezo wa kutumia mikono, ana uwezo wa kutumia mwili, lakini ana uwezo wa kutumia kichwa, ana uwezo wa kutumia na miguu, ana uwezo wa kutumia na brain, unasema football brain. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hizo zote ni sifa za Diarra. Sasa kitu kikubwa ambacho kinakuja kumkosti Ayub ni kuhusiana na uwezo mdogo wa kutumia footwork. Nadhani pressure iko kubwa sana kwake ukilinganisha na magolikipa ambao wamepita katika klabu ya Simba. Kwa nini? Nitakwambia vizuri.
Yeah.
Kuanzia sajili alivyosajiliwa ilionekana ni mbadala wa Kamara, si ndio?
Wa Kamara.
Sasa kitu ambacho walikisahau ni kwamba sasa hivi Tanzania au duniani tunaangalia zaidi mchezo wa mpira ambao ni wa kisasa zaidi. Yakub Suleiman shida yake tu ni kwenye miguu na kutumia akili ambayo inamfanya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa eneo sahihi pia.
Kwenye eneo sahihi pia.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo katika mechi ambazo amecheza tumecheza juzi na Kuwait, tumeona jinsi mistake alizozifanya. Wamecheza Simba na JKT, tulishuhudia ule mpira na ulivyoisha mwanzo mpaka mwisho, mistake ambazo amezifanya dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
JKT. Yep.
Kwa hiyo sasa hivi natakiwa ajue kwamba wapinzani wao wa CAF Champions League wote wamekaa wanasoma hichi kitendo. Lazima hilo liwe akilini, ulifikirie na ujue kabisa kwamba wapinzani wetu wako katika wakati ambao wanatusoma vizuri. Video zinatambaa, wanaona jinsi golikipa status yako, udakaji wako. Sasa hivi usishangae wapinzani wa Simba hawa Petro hawa wanaotokea Angola wakaja wakaanza kujaribu mipira hata mbali, kwa sababu press yao wanapokuja kushambulia wanashambulia wakiwa watatu mbele, alafu viungo wanakaa viungo wanne pale. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana wana idadi kubwa ya wachezaji katika eneo lako.
Yeah.
Hiyo inamnyima Simba au itamnyima opponent ambaye anacheza naye kuweza kumshambulia.
Yeah.
Wana press kweli kweli. Wana uwezo wa kufanya wa kutumia mawinga wakakimbia na wana speed kweli kweli, uwezo wa striker kwa vichwa na kwa miguu pia. Ni moja ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye timu yao Petro. Kwa hiyo kwa hili nadhani Ayub
Yakubu Suleiman.
Yakubu ana nafasi kubwa sana ya kuisaidia Simba hasa katika kipindi hichi, kwa sababu taarifa rasmi ni kwamba Kamara hatakuwepo
Zaidi ya wiki 10, miezi miwili na nusu ama miezi mitatu
zaidi ya wiki 10. Yes, unazungumzia miezi miwili na nusu, miezi mitatu. Hiyo ni miezi ambayo yani imebainishwa na madaktari wa Simba kwamba ya kuuguza jeraha.
ya kuuguza jeraha, si ya kurudi uwanjani.
Yes, ya kuuguza jeraha. Kwa hiyo huo ni muda ambao ni approximation tu, lakini kuna muda ambao wataanza mazoezi yake mepesi. Ni muda gani?
Na kuna kwenye haya masuala ya kuuguza unaweza ukapata taarifa pia sisemi kwamba itatokea hivyo.
Naam.
Kuna wachezaji wengine yupo kwenye mazoezi yake binafsi afu anajitonesha, ngoma inaongezeka tena.
Anajitonesha, anaumia. Yes, kabisa kabisa. Hapo hapo nakuta anajitonesha, anaumia. Sasa ili mambo yakae vizuri na mambo yaende vizuri, kwa sababu unapozungumzia miezi miwili na nusu mpaka miezi mitatu, it means kwamba unazungumzia mashindano haya ya CAF Champions League, utamaliza mechi zako za nyumbani, sio? Na baada ya hapo mechi za ugenini pia utakuja kuzimaliza. Kwa hiyo inaweza ikawa ikafikia muda sasa wa labda akakuta mechi ya mwisho labda moja au labda mechi mbili au makundi yameisha kabisa kulingana na ratiba ambayo itapangwa na CAF.
Au makundi yameisha kabisa.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho Simba wanatakiwa waangalie kwa namna gani ambayo wana uwezo wa kutafuta mbadala katika dirisha dogo la kuangalia golikipa ambaye anaweza akawasaidia. Lakini kwa hili sidhani kama Kamara ana uwezo wa kukompiti na aina ya opponent kama Esperance de Tunis. Waarabu tunajua falsafa yao, ushambuliaji wao, pumzi haikati mpaka filimbi ya mwisho ipulizwe. Tumeona mambo haya yakiendelea sana kwa Mkapa.
Yeah.
Kwa hiyo angalizo langu ni kwamba wasidharau opponent hawa kwenye grupu lao, lakini mechi zao za nyumbani wanatakiwa wazitumie vizuri ili kujitengenezea nafasi ya kushiriki robo finali kama ilivyo kawaida yao. Simba ni timu kubwa, ni majiant hawa, wamefanya vitu vizuri na kwenye renki wako katika top 20 ile wapo.
Ndio.
Kwa hiyo wanachotakiwa wa prove wrong kwamba though Kamara hayupo, lakini tuna golikipa ambaye anaweza kutupeleka nchi ya ahadi. Kwa hiyo ni kufanya juhudi na kumfundisha vizuri kijana wetu huyu mdogo, bado umri wake ni mdogo, lakini nadhani amepewa tension kubwa. Sasa hivi atakuwa kwenye pressure kubwa sana, na mikono yake inatakiwa ifanye maamuzi, iamue kuhusu mustakabali mzima wa Simba. Kwa hiyo nadhani katika hayo wakiyafanyia kazi, basi mambo yanaweza kuwa vizuri.
Okay, hapo hapo Damiano, moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakubeba kwenye kitu chochote ni uzoefu pia, japo kiwango na performance ya siku, fomu ya siku inaweza kukubeba pia.
Kabisa.
Yakub Suleimani anaingia kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika ambayo katika misimu miwili mitatu Simba ambayo imekuwa nayo walikuwepo akina Aishi Manula ambaye alikuwa na uzoefu wa kutosha katika mashindano hayo, lakini wakamchukua Kamara ambaye pia amewahi kuaminiwa na timu yake ya nyumbani mara kadhaa, timu yake ya taifa pia, lakini muda mwingine wakawa wanamtumia Ayub Raklet.
Yes. Ndio.
Sasa hivi anaenda na Suleiman, Yakubu Suleimani. Unadhani Simba walifanya haraka sana kuachia kina Aishi Manula na Yakub na Ayub Lakred? Walifanya maamuzi ya haraka wakiamini kwamba pengine Kamara anaweza kakaa. Hawakuwaza kwenye issue ya nje ya box kwamba lakini anaweza akapata matatizo, tumtafutie mwingine mwenye experience akae pale au vipi. Wakaachana na Aishi Manula ambaye ana uzoefu, wakaachana na Ayubu Raklet ambaye ana uzoefu.
Ndio. Raclette.
Sasa hivi wana kama sikoseni Abel yule wanaye pale, lakini wakaachana pia na Ali Salim wakaenda Dodoma, ambao angalau kidogo walikuwa na ule uzoefu wa michuano hii.
Yes. Al Salim. Ana uzoefu, aliwasaidia sana yule.
Wanaenda na mtu ambaye si mzoefu sana ama si mzoefu katika pressure kubwa hizo. Unajua ukiwa Simba na Yanga ni tofauti kwa JKT, ukiwa Azam, ukiwa wapi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Hii inampa ugumu gani Yakub kwenye kufanya maamuzi? Nyuma na mashabiki wa kutosha wanamtegemea kulilinda lango la Simba, lakini anakutana na wapinzani ambao wako vizuri kimbinu, wako vizuri kwa kusoma, lakini wako vizuri pia kwa kuangalia namna ambavyo aina ya ukanda na aina ya soka ambalo linachezwa na timu husika. Hii inampa majukumu gani, ni mzigo gani hasa unadhani anaubeba Yakub kuelekea michuano hii?
Huu ni mzigo mkubwa, mzigo mkubwa ambao haina jinsi, lazima ubebe na ufikishe panapohitajika.
Yeah.
Hakupata muda wa kujifunza, hakupata muda wa kushiriki haya mashindano makubwa.
Yeah.
Ndo first time sasa hivi ameingia katika season hii na anaendelea kujifunza akiwa katika mchezo hiyo hiyo ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa hiyo hakuna room ya kumpa uzoefu mkubwa wa kuweza kuhimili mikiki mikiki ya ligi hii. Ni moja ya ligi ambazo ni ngumu. Magolikipa wanapata shida kweli kweli, mabeki wanapata shida, timu tayari na mipango inahitaji labda tournament hii sisi tufike mahala fulani, lakini kupitia wewe sasa golikipa unatakiwa uonyeshe uwezo wako na kuweza kufanikiwa zaidi. Nadhani walikosea hicho lazima tukizungumze, kumtoa mtu kama Ali Salim, lakini kumwacha mtu kama Aish Manula ni pigo kubwa, kwa sababu hizi zilikuwa ni zile figisu figisu za ile dabi ya Kariakoo.
Yeah. Aish Manula. Ayubu pia naye alikaa kwenye fomu.
Yes. Ayubu naye alikuwa majeraha, lakini baadaye akapona, tukaona huku taarifa zinaenda huku na huku, mwisho wa siku akaondoka. Lakini figisu figisu zile za dabi ya Kariakoo baina ya Yanga na Simba kufungwa, tukaona mambo yanabadilika, mara Aishi mara kauza mechi, mara hivi matatizo yakawa ni mengi sana kwa kipindi kile.
Mechi ya mambo mengi.
Kwa hiyo mchezaji anakuwa ana lose confidence, mchezaji anakuwa ana presha kubwa kwa kipindi hicho, alikaa nje kwa muda mrefu. Tunaona hata katika mechi ambazo alikuwa anastahili kuanza, alikuwa haanzi katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo akatafuta changamoto nyingine, akarudi nyumbani ambako aliondoka akaja klabu ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi yuko Azam, Aish anafanya kazi kule, lakini kwa kipindi kama hichi ilikuwa wamtumie sana Aish, kwa sababu Aish kwanza ana confidence. Cha pili ambacho Aish anacho, ana uwezo wa kuhimili pressure katika michezo mikubwa.
Amepitia dabi hizi, mambo mengi.
Yes. Ana uwezo wa kutumia mguu, kutumia mikono yake. Lakini sasa hivi sasa umemtoa huyo mtu kwa kutegemea kwamba utakuja kuziba pengo kwa kumleta mtu fulani. Lakini sasa Yakubu hatoi kile ambacho wengine walikuwa wana deliver mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho umemiss, tukubaliane na hilo, lakini ili waweze kujikwamua basi wanatakiwa kuingia sokoni kwenye dirisha lijalo la dirisha dogo la usajili mwezi wa 12 hapa.
Dirisha dogo ambalo watakuwa wamecheza mechi kama mbili au mbili kama sikosei.
Yes, watakuwa wamecheza mechi mbili ya nyumbani na ya ugenini.
Yeah.
Alafu baada ya hapo wakiingia katika dirisha dogo basi waangalie golikipa ambaye anaweza akawasaidia kusubiri Kamara apone ili aweze kurudi katika majukumu yake ya kila siku. Lakini tukisema twende hivi kwa golikipa huyu kwa mikiki mikiki hii ya Champions League, bwana, tutakuja kushuhudia mambo mengi.
Simba wana haja ya kujiamini kupitiliza kama ambavyo pengine wamelitazama kundi lao, wakaona kwamba vigogo pengine ni hawa tu wawili, Esperance de Tunis na Petro kidogo, labda wamewatathmini hao, lakini wakaona hao wengine, huyu mwingine wa kawaida, pengine wamechukulia hivyo kwenye kundi lao na pengine wamejipa asilimia kubwa zaidi. Kwa sasa hivi imewapa picha gani mchezaji ambaye ama goalkeeper ambaye wanamtumaini kuwabeba? Kwa sababu unapojisifu na ushambulizi mzuri ama safu ya ushambuliaji mzuri, jisifu pia kwamba unamlinda mlango ama beki nzuri.
Yes.
Unapofunga sana, hakikisha unalinda sana.
Unalinda sana ulichokuwa umekipata kabisa.
Maana yake unaweza ukafunga magoli mawili na mwenzako akakufunga mawili, dakika ya mwisho akafunga la tatu, ameshakutoa.
Ndio haya yaliyotokea weekend. Yes.
Yakatokea kama hayo, mambo yanakuwa mazito. Simba kipi hasa wanatakiwa kuzingatia katika mashindano haya, hasa wakiwa na Yakubu Suleimani ambaye wamempa mzigo mzito kama ambavyo umezungumza. Mashabiki wa Simba na Yanga kwa kweli ni tofauti na mashabiki wa timu zingine.
Kabisa. Muda wa kuvumilia hawanaga.
Na tukimzungumzia Yakubu Suleimani, yeye kidogo sijamuona akimaster kwenye aina ya makocha ambao amekutana nao. Ahmad Ali amekutana na Dimitar Pantev pamoja na Gamondi. Hawa ni aina ya makocha ambao naona kama wanakupa ule mpira, wanataka huyu awe sweeper. Maana yake anaongezeka pale, anacheza kwa mguu, anampa huyu, anampa huyu.
Yes. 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 Yes.
Hii kwa Simba kwa sasa hivi bado hajamaster huyu mwenzao ambaye ni mchezaji wanaomtegemea pale kwenye nafasi ya ulinzi ya goalkeeper.
Kwake binafsi kitu gani anatakiwa kuzingatia cha msingi akiangalia fan base na mambo mengine, kitu gani Yakubu azingatie kuelekea michuano hii, isimtoe kwenye reli yani ile.
Kwanza okay. Kwanza natakiwa kuelewa aina gani ya makocha ambao anakutana nao kufanya nao kazi. Umezungumza kitu kizuri sana hapa. Umesema kwa kutokana na makocha ambao wameshakutana nao mpaka sasa hivi ni makocha takriban watatu ambao bado hajafiti kwenye mfumo, bado anaendelea kujitafuta. Hatuwezi kusema kwamba tayari amesha perform vizuri, yuko kwenye renki kama ya Diarra au kama ya Aishi Salum Manula, no, bado hajafikia huko, ndio anajitafuta ili kuelekea huko. Kwa hiyo cha kufanya sasa ni kuelewa ana aina gani ya makocha ambao anacheza nao katika timu ya taifa, lakini pia katika klabu yake ya Simba. Makocha hawa ni makocha ambao wanakutaka golikipa, weka mpira chini, angalia maswipa wako wapi, kwa sababu wewe golikipa unadaka, lakini at the same times wewe unatoka mbele unaingia katikati, unakuwa kama beki, wewe unaongeza idadi ya wachezaji ndani ya uwanja.
Unakuwa kama mchezaji kuongeza idadi
Kwa hiyo ukisogea mbele it means kuna mabeki wawili, kwa mfano pembeni, kwa mfano
pembeni, tuseme labda kwenye Simba Mligo huku huku Kapombe.
yes, Mligo huku Kapombe, wale wanakuwa wanakuita, wanahitaji mipira ili wape, si ndio?
Yeah.
Au Rushine Diroko yuko kwa huku na mchezaji ambaye ametokea JKT
Namzungumzia William Nangu.
Nangu yuko amesogea, yes, Wilson Nangu amesogea, lakini pia Rushine amesogea.
Wilson Nangu.
Ukija kuangalia kwa mbele tayari unamuona Kapombe yuko upande ambao anaita, anahitaji mali. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa utulize akili na uanze mashambulizi kupitia mguu wako. Kwa hiyo unapotoa pasi hiyo ndio inaanza mashambulizi ambayo yanapeleka mbele. Kwa hiyo cha kufanya kwanza atulize pressure, lakini pia afanye mazoezi ambayo yatamsaidia kuweza kukabiliana na hizi changamoto, kwa sababu ligi ya mabingwa ni changamoto.
Yeah.
Si umeelewa? Ligi ya mabingwa ni changamoto ambayo kila opponent anakuja na falsafa yake.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiwa uko vibaya unaweza ukapokea mvua nyingi ya magoli na anakusoma pia.
Na anakusoma pia.
Unaweza ukapokea mvua nyingi ya magoli ambayo hukuwahi kuitarajia. Kwa hiyo kitu bora ambacho anatakiwa kukiongezea na kukifanyia kazi ili ilete matokeo, kwa sababu ukitumia vizuri uwanja wa nyumbani ukapata matokeo, inakutengenezea confidence zaidi na utakuwa tayari umeshakusanya pointi 9.
Yeah.
Kwa hiyo wewe cha kufanya unatafuta mchezo mmoja wa ugenini katika mechi tatu ushinde, ama upate sare mbili au upate sare moja.
Inakupa faida 10, 11 pale point.
Yes, ukipata sare mbili kwenye hesabu ina maana umesha qualify, utakuwa na pointi 11, utakuwa na pointi nyingi zaidi kuliko wapinzani wako.
Una 11.
Lakini ukiwa na pointi 10 pia una uwezo kushika second chance ya grupu kuweza kufanikiwa kuingia robo finali. Kwa hiyo option ni mbili, watumie vizuri mechi za nyumbani zote washinde, lakini mechi ya ugenini mechi tatu za ugenini washinde moja ama wasare mechi mbili. Hiyo itawapunguzia pressure na kuwasaidia kuweza kufuzu.
Okay, sawa. Na tutakuja kwa sababu ni wiki ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, tutapata wasaa mzuri ndani ya Kemgongo TV kutazama vipindi vingine ama kutazama kwa jicho jingine kuhusiana na michezo ambayo itafuata. Tutatazama Simba siku tutakwambia, cha msingi ni kutufuatilia tu. Tutatazama Simba pamoja na Petro de Luanda, tutaitazama Yanga vizuri, lakini tutatazama Azam pamoja na Singida. Lakini kwa hapo tulikuwa tunamzungumzia Yakubu Suleiman, mlinda mlango wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini mlinda mlango pia timu ya taifa ya Tanzania baada ya mchezo dhidi ya Tanzania ama Tanzania dhidi ya Kuwait ama Kuwait dhidi ya Tanzania kutamatika na mambo yakawa hivyo 4-3. Tumeangalia udhaifu wake, lakini sehemu ambapo anatakiwa kujifunza kwa sababu anaelekea kwenye michezo mikubwa ambayo ina pressure kubwa na wapinzani wanatumia maarifa na muda mwingi kumsoma kila aina ya mchezaji kwa ajili ya kukabiliana naye kwenye mechi husika. Hapo tulikuwa tunazungumzia kwa uzuri kwenye headline. Kwa sasa moja kwa moja tunabisha hodi na tunataka kulifungua box. Je, hii leo lina nini? Basi acha tukujuze mtazamaji.